Siku ya leo ningependa nikudokezee au nikupe makundi makuu matano ya vyakula ambavyo ni special au ni maalum kwa ajili ya wazazi wanaotarajia kuoana, yani wazazi watarajiwa au wanandoa watarajiwa. Pia vyakula hivi vinaweza vikafaa kwa wale ambao wako kwenye ndoa tayari, kwa mfano wale wanaotafuta watoto, wale ambao wanataka wajiimarishe kwenye mfumo wa uzazi kwa wakina baba, lakini pia kwa wakina mama. Karibu sana. Kundi la kwanza ni kundi ambalo linaingia carrot, spinach. Kuna kama aina nne za spinach, lakini spinach aina yoyote unaruhusiwa kutumia. Lakini kuna mboga aina ya broccoli, kuna mahembe pamoja na apricots. Ukizitafuta unazipata. Sasa katika kundi hili hivi vitu, kama ukiwa na mazoea ya kutumia hivi vitu mara kwa mara, hakika utakuja kuona matokeo yake. Tunasema kwamba hizi ni chanzo kizuri sana cha beta carotenes ambayo ikishaingia mwilini inabadilika inakuwa vitamini A. Kwa hiyo pia tu katika kundi hili tunapata vitamini C na vitamini E ambazo hizi ni nzuri sana kwa kuprotect sperms, unaona, na kuzuia damage ya mambo ya genetics codes. Kwa hivyo hizi zinasaidia sana kukuza shahawa. Na katika kundi la pili kuna jamii za citrus, yani jamii za machungwa, malimao, machenza, cheza na matunda hayo. Lakini pia kuna kiwi. Kuna tunda moja inaitwa kiwi, ni nzuri sana. Alafu pia kuna mapera. Mapera nafikiri mnalijua tunda la mapera. Haya matunda ambayo nimeyataja ambayo yanaingia katika kundi hili, kama utakuwa na uzoefu au mazoea ya kutumia mara kwa mara, basi utakuja kuona matokeo makubwa sana, kwa sababu hizi zina utajiri mkubwa sana wa vitamin C, na vitamin C inafanya vizuri sana katika mfumo wa uzazi na mambo mengine ambayo tumeyaona. Ina maana inatakiwa kwa siku utumie machungwa 4 au 2 kila siku, itakusaidia sana. Kundi la tatu naingia ngano. Ngano, hatutaki ngano ambayo imekobolewa, tunataka ngano mbegu. Yaani unachukua ile ngano unaiosha, unapika kande lake. Ngano ina vitamini B's, tunaita vitamini B's complex kwa kiasi kikubwa kwa ajili ya kusupport au kusaidia pituitary glands ambayo iko kichwani na hypothalamus. Yani in general inasaidia brain nerves, neva za fahamu kukaa vizuri. Hakika itakusaidia sana we. Kundi hilo hilo linaingia almond, tunaita mlozi. Almond inafanya maajabu kwa sababu ina vitamini E kwa wingi, inaimarisha hata kinga zikishuka. Kwa hiyo almond pia ina mafuta mazuri sana, tunaita mono unsaturated fat, ambayo inaenda kusaidia sana kuchochea via vya uzazi na kuimarisha ubongo, na kila kitu kitaenda sawia kabisa, kwa sababu kama tunavyojua tendo la ndoa linaanzia kichwani. Kwa hivyo utaona maajabu. Lakini pia kuna walnut inaingia katika kundi hilo. Walnut hii ni jamii ya karanga, tunaita jamii za nuts. Kuna korosho. Korosho ni nzuri sana kwa sababu ina zinki kwa wingi. Alafu kuna tunda moja inaitwa figs, pia inaingia katika kundi hilo pamoja na avocado. Jizoeze kutumia hivyo vitu mara kwa mara kwa sababu ni chanzo kizuri sana cha vitamini E. Kundi la nne bwana, ufuta ni nzuri sana sana katika masuala ya ndoa niseme kiujumla, lakini pia kundi hili linaingia squash seeds, tunasema mbegu za maboga, nyeusi au nyeupe. Hapa ina zinki kwa kiasi kikubwa. Yaani kundi hili kama unacheza nalo, ndugu msikilizaji, utakuwa bomba. Lakini katika kundi hili kuna mbegu za alizeti. Mbegu za alizeti ni kiboko bwana. Unaweza ukazimenya vizuri, ukazichanganya na mbegu za maboga, ukachanganya na ufuta, ukasaga. Katika kundi hili ni matajiri wa zinc, unaona, ambayo ni nzuri sana kwa sperm maturation au uzalishaji wa shahawa, na pia itamsaidia mwanamke kukaa vizuri kabisa kutengeneza mfumo wake wa uzazi. Kwa hiyo wazazi watarajiwa, hivi vitu vinawahusu pamoja na walioko kwenye ndoa pia. Kundi la tano na la mwisho inaingia kitu jamii za legumes au jamii za maharage, jamii za kunde. Hapa ningependa utumie sana soya.
Penda sana kutengeneza maziwa ya soya ambayo ni fresh. Maziwa ya soya fresh ukitumia utaona maajabu. Pia katika kundi hili linaingia oats. Oats ni shairi, wanaziuza madukani, ni mengi sana. Hata kwa mwanamke ambaye ana tatizo la uvimbe au homoni zake haziko vizuri, akitumia oats au shairi mara kwa mara, I say lazima hivi zinazalisha sana folates kwa kiasi kikubwa sana, ambao ni nzuri sana kwa sperm formation, uzalishaji wa shahawa, na pia kwa kina mama inaenda kuimarisha mfumo wa uzazi na kurekebisha hormones. Mwanamke anaweza kadaka ujauzito muda wowote vizuri kabisa. Haya makundi matano ya vyakula ambayo nimetaja, ukicheza navyo vizuri, itakusaidia sana katika masuala ya ndoa.